Na ndio hiyo inakuja kuanza 2013, 2012. Mliona ile kisa ilifanyika kwa hall kama tuko kwa AGM wakati huo. Sasa ni mimi nikakumbuka nikasema, wa si maneno ilionekana Nairobi mwezi wa 7. Sasa si ndio hii? Nikasema basi inatimilika vile Mungu alionyesha kupitia kwa kanisa kama umati wingi wako. Sijui huyo mama aliona hiyo kitu hapo, lakini inaonekana kama Mungu amemchukua. Alikuwa anatoka game huyo mama. Kwa hivyo unapoona ndoto wewe mwenyewe ukiona, omba. Kwa hiyo niwaambie Mungu akufafanue kama hujui. Unapoleta kwa wakuu kama imeshindikana, nao tena waangalie ndani, waisome ndani, nao waone vile wanaweza kufafanua ikuwe kwa njia nzuri. Kwa hivyo Mungu alitubariki na mambo ya ndoto ili natuonyesha mahali tunaenda iko hivi. Mahali hii sarakati yote imekuja, si ilikuja na ndoto, si ilikuja kwa maono, si wanabii waiona na wakaona hii inakuja kuwa, lakini muangalie vile mtaiweka. Hata wanabii, Yesu ni nabii. Na Yesu wakati watu walimuona, wale wengine walijua ni nabii na wengine wakasema si huyu ni mwana wa Adamu. Bwana asifiwe. Sasa tuko na mambo ngapi? Mbili. Kwa Israeli si unaona vile inaenda na vile inaenda wengine tulikunywa maji kwa jiwe na mkono, na wengine wakakunywa kulamba. Ya mwisho hii kuna wale walienda kulamba jiwe. Mungu naye ameonekania kuna kitu kitakuja mbele hapa tunaenda. Mwaka ambayo tunaenda kuenda, tunaenda kuvuka hii. Muangalie kila mtu ajitafakari ndani na ajue kwamba uulize Mungu chenye atakupea. Usiulize chenye atapea mimi. Hata mimi nitauliza Mungu chenye atafanya nini? Atanipea. Kwa hivyo tuwe tujihadhari. Tujihadhari kwa mambo zingine zinaweza kuturusha ndani ya shimo na zingine zinaweza kutuweka hai. Kwa hivyo Waisraeli ni watu wa maombi, ni watu wa msamaha, tusameheane kwa mambo zile ambayo zimetoka zimeenda, usirudie ndani, kukula ndani, kuongeza vile unachukua mahindi unatoa chafu, chafu inatoka, mahindi inabaki. Unaweka tena, chafu inatoka, mahindi inabaki. Ikibaki unaenda kufanya nini? Unaenda kusha? Unatengeneza chakula. Basi mwache hiyo vumbi kama imetoka, yale mazuri tutengeneze, tukule kitu kizuri. Tukule Yesu. Eh? Na Yesu atatulinda. Msiangalie kwa uchache ambayo mko. Hamko wachache. Nyinyi ni wengi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kanisa hii mko wengi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata mkiwa watatu ndani ya kanisa, hao ni wengi. But I'm sorry to say, pastor anaenda mahali kwa watu watatu anasema hakuna mtu. Bwana asifiwe. Ati wamenituma mahali hakuna mtu. Na akumbuki yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ndio mtu wa kwanza. Sasa nataka mtu gani na yeye ndio mtu? Nakumbuka wakati mwingine Bishop alikuwa anatufundisha. Ukienda kama hakuna mtu na wewe sasa ndio mtu. Kengele iko kwa hiyo kanisa. Ngoma hii. Una mdomo, una sauti, unaweza imba. Anza kupasua. Imba. Hata ukiraundi kwa compound. Ukiimba ukishukuru Bwana Yesu, utapata yule ambaye umemvuruta na sauti yako. Basi akikuja mnaenda kwa kanisa, mnapiga magoti, mnaomba. Mwingine atapiga ngoma, mwingine atapiga kengele, alafu mwingine atakuwa mhubiri na ataelekeza yule ambaye ameungana na yeye kwa neno la Mungu, kumuhimiza na kumwambia tupate hapo. Hii ndio njia ya kwenda mbinguni. Sisi wote tutaenda. Hakuna yule ambaye atabaki ulimwenguni akijisifu, mimi nitabaki. Lakini Mungu anajua yule ambaye atabaki. Tulikuwa tunaimba na shosho yangu mwingine, imbo imbo imbo